Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia penzi zito kwelikweli, ukisikia penzi zito kwelikweli, basi ni penzi la kwake Zuchu, Zuhura Kopa na Diamond Platnumz. Hili penzi ni zito, ni zito kwelikweli, wanavaliana sasa hivi hadi nguo. So kwenye hii video ambayo Zuchu bwana akaweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anacheza challenge ya wimbo wa Inama ambao unakuja hivi karibuni wa kwake.
Iye kwa mbwembwe
Hatari kweli kweli, noma sana sana, hatari sana.
ongeze na John
Unainama, unainuka, unaigusa.
ekeze we kama unashuka.
Haya, sasa hizi nguo ambazo Zuchu bwana akaweza kuzivaa hapa ni zile zile nguo ambazo Diamond Platnumz aliweza kuzivaa kwenye interview ambayo alikuwa akifanya na Taylor Swift kule Marekani. Kule Marekani kuna hii interview ambayo Diamond Platnumz bwana alifanya na alikuwa amevaa hizi nguo ambazo Zuchu bwana akaonekana nazo hapa huko nchini Kenya ambako ameposti na kusema baada ya kuwa sana kwenye CHAN vile tunarudi Tanzania kwa mbwembwe kutokea Kenya, timu la ushindi Shamira Mshangama, Shrey Hyperbow pamoja na DJ Ton. Unaona bwana, sasa hizi nguo ndo nguo ambazo Diamond Platnumz alizivaa kule Marekani alipokuwa kwenye interview ambayo alifanya na Taylor Swift. Noma kweli kweli. So ndo hivyo mapenzi bwana, ndo maana wanasema kwamba ukikaa na mtu itafika sehemu muanze kufanana tabia nini, kuvaliana maboksa manini. Tunaonaga mara nyingi tu Zuchu anavaa boxer za Diamond Platnumz, box unaweza ukamwona nao Diamond, baadaye ukaja ukamwona nao Zuchu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona bwana, kama huyu hapa anasema, anasemaje, hatimaye Zuchu amevaa nguo za kwake Diamond Platnumz kwenye interview ile ya Marekani. Huyu akaja akasema, nimegundua kitu, hiyo nguo kuna mahali nimewahi kuiona. Huyu akaja akasema confidence ni silaha kubwa sana, hongera sana Queen Zuchu. Pamoja na kuongozana na watu wenye mavazi ya kishawishi, lakini bado Zuchu akakomaa na staili zake. Huyu akaja akasema, nasemaje huyo? Anasema kwamba ukivaa nguo za bwana wako kwamba ukivaa nguo za bwana wako sharti upendeze. Huyu akaja akasema unavaa vizuri, wanachuki tu na wewe, achana nao. Huyu akaja akasema nawapenda sana watu wangu wa nguvu, Mungu awalinde. Huyu akaja akasema wimbo unaitwaje jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba wimbo unaitwa Wembe Kupita Ule Ushindi. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba hawavumi lakini wamo. Shamira Mshangama, hebu leo nione mdogo wako, nione mdogo wako hata 10,000 tu ya kula. Huyu akaja akasema Zura, we siku waamulie, pandisha majini yako ya Kipemba, wavalie hata gunia, wasikuchanganye bwana. So kuna watu ambao wamemchamba Zuchu kwamba hajapendeza na nini, kavaa nguo za bwanake lakini ndio hivyo hajapendeza. Huyu akaja akasema, mbona nasikia beat la Kwangwaru? Okay, kwa sababu kwamba wimbo wangu nikiutoa tu nitaonekana mimi nimekopi, kumbe wala nyimbo yangu nimerekodi mwaka jana. Haya bwana, so huyu hapa ni msanii pia. Kwa sababu kwamba wimbo mkali sana huo. Ni wa CCM ama mbona sielewi jamani, mbona nyimbo za chama anajua sana Zuchu, kazi hiyo wakuachie wewe tu, maana hata ile Tanzania ya sasa ni na balaa. Nakupenda sana Zuchu wangu. Zuchu is the best. Umeua sana mdogo wangu na kuona kwenye nguo za bwanako. Huyu akaja akasema kasa kwamba nani alisema Zuchu amepoa? Huyu akaja akasema hilo ni jiwe. My Zuchu. Kwenye hii midundo mpaka mashairi hamna wa kukufunika. Queen of Bongo Flava. Simba Jike love, anasema love this beautiful queen. Anasema kiukweli you went and conquered baby girl. Anasema Mungu azidi kukupa baraka zaidi. Mwandiko wa Diamond kabisa huo.
Huyu akaja akasema kwa ngwaru mtoto wa moto sana, kwa sababu kwamba vipi mimi nikivaa socks na michuchumio nitapendeza kweli? Anasema kwamba I love this girl, Mungu azidi kukubariki zaidi, kwa sababu kwamba hizo nguo za Simba zirejeshe haraka. Huyu akaja akasema mimi dada yangu Shamira Mshangama tu mwendo wa kubaruza. Bila shaka hii biti ni la Laizer. Biti kama kwa ngwaru au mimi ndo nalisikia vibaya. Huyu akaja akasema awe awe awe. Huyu akaja akasema kufa tu huo ni uchawi. Huyu akaja akasema Shamira mdogo wako naomba 10,000 tu. Huyu akaja akasema another hit incoming. Huyu akaja akasema kumbe ila ingekuwa ni darasani somo la kuvaa Zuchu ilibidi upate H, maana F ina uafadhali. Huyu akaja akasema Queen Abi mzuri wangu Zuchu, hizo si nguo za Simba. Anasema anasema kwamba na alifanya nazo interview USA. Huyu akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba true love so sweet I believe Nasibu anampenda sana Zuchu wake. Huyu akaja akasema kwamba umemuona nani kwamba umemuua nani Bi Kizimkazi. Ana maana gani huyo? Haya. Huyu akaja akasema kwamba Kwangwaru remix. Huyu akaja akasema hizo nguo si za Diamond Simba. Huyu akaja akasema kwamba biti la Kwangwaru kabisa. Kwa sababu kwamba kachupa kapya sio. Kwa sababu kwamba ila hakuna kazi ngumu kama kumtetea Harmonize kwenye mavazi. Huyu akaja akasema Zuchu mwili wako kwamba mwili wako anasema mwili wako wa tanis. Mashallah, mshahara mkubwa ise, maana you know. Ana maana gani sijui huyo. Huyu akaja akasema kwamba hakuna mtu yoyote, nobody can make me hate my East African female artist Zuchu. I love you so much girl, I'm from Uganda. Huyu akaja akamtagi Shamira Mshangama akamwekea emoji ya love. Huyu akaja akasema biti ya Kwangwaru. Huyu akaja akasema Kwangwaru biti, huyu atakuwa Laizer huyo. Huyu akaja akasema hatimaye wimbo wa taifa unakuja, kwa sababu kwamba nimegundua kitu. Huyu akaja akasema umegundua nini? Hiyo nguo kuna mahali nimewahi kuiona. Huyu akaja akasema confidence ni silaha kubwa sana. Congratulations to you Queen Zuchu. Huyu akaja akasema pamoja na kuongozana na watu kwenye mavazi ya kushawishi bado akakomana staili yake.